Inafika wakati tunafanya mpaka vitu vingine shetani anatushangaa kabisa. Siku hizi ndio umezuka na ujasiriamali wa upako. Watu upako siku hizi unauzwa. Upako unauzwa. Yaani kwa sababu tu huduma imekuwa ngumu, hakuna watu wanaokuwezesha, hakuna watu wanaosupport huduma yako. Na unajua ukishakuwa na huduma tayari ni ministry, ambayo kama ni ministry kuna watu wengi watakutegemea. Sasa unalemewa na wale watu na timu ambayo uko pamoja nayo, unaanza kutafuta namna yoyote ya kujiwezesha kupata fedha. Ndio unaanza ujasiriamali wa kuuza chumvi, kuuza mami, sijui vitu gani, kuuza vitambaa, sijui kuuza vinauzwa we. Mpaka unajiuliza hivi vitu ni kibibilia au njaa za kukosa fedha? Kama unaamini kuna miujiza katika kuombea maji, kwa nini usiwaambie watu waje na maji yao waombewe waende? Kama unaamini kwenye uponyaji wa nguo, kwa nini watu wasilete nguo zao ziombewe ziende? Kama unaamini kwenye uponyaji kwenye vitambaa, kwa nini watu wasiye na vitambaa vyao? Wanao uwezo wa kununua vitambaa vya buku, wakiviombea vikapata upako, unaenda kuponya watu. Lakini siku hizi imekuwa biashara. Mtu ananunua maji shilingi 500, anakuja kuuzia watu 20,000. Na tumeibariki. Na hata hivi ninavyosema watu mnanishangaa kwamba wewe ni mhubiri mshamba sana, pote na pote. Lakini wacha nikwambie ukweli, tukiendelea na ujasiriamali huu, itafika mahali wasio na uwezo watakosa huduma, wataombewaje? Sehemu zingine unafika wanakwambia bila 200,000 hakuna maombi. Huyu mtu kapigwa na magonjwa yamemfilisi, ameenda hospitali wamemfilisi, hana chochote, mkimbilio lake ni msalaba, mahali palipo na uponyaji. Anafika pale tena anaambiwa 200,000. Mungu hakutupa vipawa vya kunyanyasia watu. Mungu hakutupa vipawa vya kuonea watu. Mungu ametupa vipawa vya kuhudumia watu. Na mkate wetu upo. Hubiri kwa uaminifu, fedha zitakuja. Hubiri kwa uaminifu, watu watakusapoti. Hubiri kwa uaminifu. Kwani unafikiri watu tunaowahubiria hawana akili? Eti muulize jirani yako, hunazo? Kwamba akili huna, kwamba huyo mhubiri na yeye ana mahitaji yake, ana shida zake, ana familia, anahitaji kuendesha maisha, anahitaji kusomesha watoto.